Shalom.
Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya mama yangu na baba yangu. Mama yangu alikuwa anasumbuliwa sana na ugonjwa wa kudondoka, alikuwa anaumwa sana kwa kipindi cha muda mrefu sana. Alikuwa akidondoka chini, anapoteza fahamu, anafanya fujo, yani anapata shida sana kwa muda mrefu. Nilikuwa namuomba Mungu sana amponye sana sana, lakini kuna siku moja dada Rachel hapa na mamake alikuja akatoa ushuhuda kwamba mama yake alikuwa naye ana matatizo hayo, anadondoka, yani ana matatizo ya kichwa. Kwa hiyo nikamwomba Mungu sana kama aliweza kumponya yule mama, alikuwa anacheza hapa, anafurahi, atumii zile dawa tena kwa miaka mingi. Kwa hiyo nikamwomba Mungu nikasema kama huyu mama anacheza hapa anafurahi, atumii zile dawa, maana na mamangu pia aliambiwa dawa zake anatumia kwa miaka yote ya maisha yake. Kwa hiyo nikamwomba Mungu sana, nikaa nakuja hapa,
Na Mungu akafanya nini? Baada ya kumwomba Mungu, Mungu amefanya nini sasa?
Mungu amemponya. Kuna siku zile ibada za Jumamosi, kuna mtumishi akaniombea, akaniambia kwamba una matatizo ya kudondoka. Nikamwambia hapana. Una kifafa? Akaniambia, nikamwambia hapana. Akasema basi Mungu amekuponya. Kwa hiyo nikajua kwamba ni mamangu atakuwa ameponywa. Kwa hiyo namshukuru sana.
Amen.
Napenda kumshukuru pia Mungu sana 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 kwa ajili ya mamangu. Mamangu pia alikuwa yani hajapata kufunga ndoa kwa yani hiyo mimi na miaka 27, kakaangu na miaka 30. Kwa hiyo mamangu ilikuwa kitu kinamuumiza dada, yani mamangu nilikuwa napata shida nikija kanisani nadondoka sana, yani miaka miwili hiyo Jumatano, Ijumaa, Jumamosi mimi ni shida tu. Kuna siku Daddy John akaniambia, wewe mwanangu mbona ufunguki? Akaniambia shida sio wewe, shida ni mama yako. Kwa hiyo nikamwomba Mungu, kwa sababu mamangu anasali sehemu nyingine, nikamwambia Mungu, nitapokuwa nakuja hapa sasa sio mimi, ni mama, shughulika na mama yangu. Kwa hiyo ile kitu Mungu akanisaidia mama yangu mwaka huu mwezi wa kwanza tarehe 14 mamangu ameolewa, amefunga ndoa.
Amen. Amen. Kuna watu wana miaka 25 na wana stress. Harusi haiji. Ana miaka 25 na ana stress ya kufa mtu. Na kuna mwingine ana miaka 32 ana stress, hivi mimi nitaolewa kweli? Amefunga ndoa akiwa na miaka 51. Mshangilie Bwana Yesu kwa ajili yake. Haleluya.
Kingine kile ile kwa sababu mamangu alikuwa anaumwa na alikuwa anakaa hizi nyumba za kupanga, si unajua ile alikuwa daktari alimwambia kwamba asipate makelele, maana akipata ile makelele anadondoka hapo hapo. Kwa hiyo kwa kila siku kudondoka. Kwa hiyo ile ikawa anaumia sana, sema tu sasa hii kukaa nyumba za kupanga ndo sasa nitafanyeje, ndo makelele, huyu kafungulia mziki, huyu mtoto kapita, hii makelele. Kwa hiyo nikaa namuomba Mungu sana niweze kupata hata hela nijenge, anasema nijenge hata sehemu, yani hata chumba kimoja tu amie, si nyumbani kwako. Lakini kuna mwaka juzi kuna mdada alikuja hapa mweupe, yani simkumbuki, akasema kwamba alimuomba Mungu amsaidie amjenge mamake nyumba na akamwezesha ajenge nyumba kwa miaka, kwa I mean, akamwezesha akajenga nyumba kwa wiki 3. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba Mungu nijenge nyumba kwa mwaka mzima, naomba Mungu. Hiyo siku nikasema Mungu, kama umeweza kufanya kwa huyu wiki 3 na mimi nifanyie, sio mwaka tena mzima. Ile ilikuwa mwezi wa pili wa tatu hivi. Yani from nowhere mwezi wa 4 wa 5 kakaangu akampigia simu mama akamwambia anaanza kujenga mwezi wa 8 nyumba. Kwa hiyo mwezi wa 8 akajenga. Kwa hiyo mamangu alivyofunga ndoa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili akahamia kwenye nyumba yake mpya. Kwa hiyo amepona, ameolewa, amehamia kwenye nyumba yake.
Amen. Amen.
Yaani namshukuru Mungu, yani nyumba nikajua tu ni chumba kimoja hivi, lakini ni nyumba nzuri kubwa, vyumba vitatu, na amehamia na nguo tu, yani ni kila kitu kilikuwa ndani kipya. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu sana.
Amen. Amen Tina, Mungu akubariki sana.